Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, leo siku ya Ijumaa tarehe 21 Agosti mwaka 2020, Tundu Lissu ambaye ni mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA katika uchaguzi wa urais wa Tanzania utakaofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka 2020, akiambatana na mgombea mwenza wake Salum Mwalimu, wamefika katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha taratibu za mwisho za ujazaji wa fomu za uteuzi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Tundu Lissu pamoja na mgombea wake mwenza Salum Mwalimu wamekula kiapo cha kuthibitisha ujazaji wa fomu hiyo mbele ya Jaji Mkuu katika mahakama hii.
Mimi ni mteule wa CHADEMA wa kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano, na Mheshimiwa Salum Mwalimu anagombea nafasi ya makamu wa rais. Na kwa taratibu za sheria ya uchaguzi, baada ya kutafuta wadhamini, tunatakiwa hizo fomu za uteuzi tule kiapo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu, na ndicho kilichotuleta hapa. Kwa tumekuja kula kiapo kama sehemu ya kukamilisha fomu za uteuzi wa wagombea.
Zoezi limeendaje?
Alimeenda vizuri. Kula kiapo manake ni kusaini makaratasi tu. Kwa tumemsainisha jaji makaratasi mengi ambayo na sisi tumeyasaini vile vile mbele yake.
Baada ya hapa kinachofuata nini na watu wategemee?
Kinachofuata ni Dodoma kuwasilisha fomu za uteuzi, siku ya uteuzi tarehe 25 Agosti, siku ya Jumanne. Mikoa ambayo hatujatembelea ni kama 6 hivi katika nchi nzima, na mahali pote tumepata wadhamini kwa maelfu. Sasa fomu ya uteuzi ina nafasi 230 tu. Kwa hiyo tutapeleka hiyo 230 mara mikoa 10, wadhamini 2300, na tutapeleka hao maelfu wengine kwa malori tutakapoyapata.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Jina langu ni Regina Mkonde. Nyuma ya kamera yuko Faki Sosi Ubwa wa MwanaHALISI TV Dar es Salaam.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.